Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo tumekuletea historia ya mwalimu, mwanaharakati na mwanasiasa. Huyu ni Salma Kikwete. Salma Kikwete alizaliwa tarehe 30 Novemba mwaka 1963. Ni mwalimu, mwanaharakati na mwanasiasa ambaye ni mke wa aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya 4, Jakaya Mrisho Halfan Kikwete, madarakani kuanzia mwaka 2005 hadi 2015. Baba yake anaitwa Rashidi Yusuf Mkwachu na mama yake ni Mwanapaza binti Sharif. Kwa asili, baba yake anatoka Sarai Rufiji mkoani Pwani na mama yake anatokea Lindi. Katika familia upande wa mama walizaliwa watoto 7, wasichana watatu na wavulana 4, yeye akiwa ni wa sita, ila kwa baba ni wa pili, ana kaka yake na mdogo wake. Na pia ana wadogo zake wengine watatu ambao wanachangia baba, kati yao wavulana ni wawili na msichana mmoja. Baba yake alikuwa mfanyakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyovunjika mwaka 1977 na kituo chake cha kazi kilikuwa Mtwara. Wakati baba yake anafanya kazi, mama yake alibaki Lindi, hali ambayo ilimfanya apate elimu ya msingi kuanzia mwaka 1973 katika shule 4 tofauti: Naidi ya Kimindani Mtwara, Rahaleo ya Lindi, Lugala Mtwara na Stadium Lindi. Ndipo ambapo alimaliza elimu ya msingi. Ingawa wakati ule nafasi za kujiunga na sekondari zilikuwa chache, Salma alikuwa miongoni mwa waliochaguliwa. Alifanikiwa kumaliza elimu yake ya sekondari na kufanikiwa kujiunga na chuo cha ualimu Nachingwea. Baada ya kumaliza elimu yake, Salma kabla hajajiingiza katika masuala mazima ya kisiasa, alifanya kazi kama mwalimu kwa miaka zaidi ya 20. Mwaka 2005, serikali ilianzisha kampeni ya taifa ya upimaji wa hiari wa virusi vya ukimwi jijini Dar es Salaam. Salma Kikwete na mumewe walikuwa wa kwanza kupimwa nchini humo. Mwaka 2009 alikuwa makamu wa rais wa kanda ya mashariki wa Jumuiya ya Wake wa Marais wa Afrika dhidi ya Ukimwi. Mwaka 2012, Salma Kikwete, rais wa zamani wa Botswana Festus Mogae na watu wengine 10 mashuhuri barani Afrika waliungana na UNESCO na UNAIDS kuunga mkono mkakati wa mashirika na kusini mwa Afrika na kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi na afya ya kijinsia kwa watoto wadogo ambayo ilianzishwa tangu Novemba 2011. Salma Kikwete pia ni mwanzilishi wa Wanawake na Maendeleo WAMA, shirika lisilo la kiserikali ambalo linachochea maendeleo ya wanawake na watoto. Mwaka mmoja baada ya mumewe kuondoka madarakani, Salma Kikwete alichaguliwa na aliyekuwa rais wa awamu ya 5 hayati John Pombe Magufuli kuwa mbunge wa viti maalum tarehe 1 Machi mwaka 2017. Salma Kikwete ni moja ya wake ambao wanajihusisha na masuala mengi ya kisiasa, hasa katika kuwainua wanawake na kuwahamasisha wanawake katika masuala mazima ya ufanyaji kazi. Hii imewainua wanawake wengi katika kujitegemea wao kama wao, kwani katika kipindi cha nyuma wanawake walikuwa hawashiki madaraka haswa katika masuala mazima ya kisiasa. Hivyo mwanaharakati huyu ameweza kuongoza taasisi mbalimbali na kusimamia vitu tofauti tofauti ambavyo vinawahamasisha wanawake kwamba wanaweza. Salma Kikwete ni mama mwenye watoto 5, ambapo kati yao 4 ni wanaume na mmoja ni wa kike. Lakini kiujumla ana watoto 8, ikiwa ni pamoja na watatu ambao mume wake Jakaya Kikwete aliwapata na mke wake wa kwanza. Na hiyo ndiyo historia ya maisha ya mwanaharakati, mwanasiasa na mwalimu Salma Kikwete. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.